Umedanki danki, umenikimbia kimbia sana Jo. Leo nimekutia kwenye mikono yangu, nimekutia kwenye kono la nyani. Leo utajuta. Yaani wewe wakwenda kuonga simu yangu na usemi.
Narabuku, mbona mimi sijaonga simu? Mimi simu nimeuza baada ya kupatikana na matatizo yangu madogo madogo.
Kwa hiyo wewe ulivyohongwa na wewe simu yangu kaenda kuhonga, piskali yako yote imenielezea, alafu piskali yako sasa hivi mimi kwangu ni birinda nyeusi yangu, muda wote nikiitaka na inywa, na imekuja kunipa habari zote, na leo nimekuja hapa kukutia adabu. Wewe bakola yako si muda wote inasimama ikiona kichaka nataka kukojoa muda wote. Sasa nataka nikufundishe adabu.
Narabuku, hapana, usifanye hivyo bana. Mimi nitafanya tu mchakato wote, nitafanya juu chini nirudishe simu yako.
Nilikuonya nikakwambia siku wage wangu wa huku wakihamia hapa utajuta. Sasa ni leo na kujuza na kujuza ambavyo wenyewe kujuzwa na hasira zangu leo namalizana na wewe.
Imepotea.
Imepotea. Nimeitia humu, unapoona humu hii hapa sasa. Mpaka simu yangu utakapoileta ndio nakurudishia. Narabuku kuba babake wenyewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Niite bei. Wananiita Narabuku bei.
Ah, Narabuku, mambo gani sasa hayo? Sasa mimi umetoa mali yangu, mimi nitaitumia vipi kwa ajili mimi nitamwambia nini ji wangu mimi eh? Huo ni uonevu bwana. Narabuku. Ah, sio poa bwana. Kaondoka nayo.
Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala. Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe, ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe, hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
Kwanza nashukuru kiongozi hata kukuona ofisini kwangu kuja kunipa hizi taarifa. Nilivyomwona Narabuku kakaa kimya juu ya issue, nikajua mambo yamekwisha na kuhusu ile simu imeisha. Kumbe mziki bado unaendelea huko.
Wewe unamjua Narabuku? Yaani Narabuku jambo dogo analifanya kubwa na jambo kubwa analifanya dogo. Na sababu ya mimi kukuletea ni kwa sababu tu ya kibinadamu, nikasema nikuletee hizi habari. Yule mwenzio Jo wamefanya yaani kule kuna ya chini shwa, hamna kitu sasa hivi. Yaani yes, singelikukaza ngwe afanyi chochote, anakaa tu, hata akiwa na mkewe hamna chochote, na mkewe tofauti ni ndevu tu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe na yule lilikuwa la kwenu mmoja, fanya kitu. Narabuku kakasirika na amesema kama yule kamfanya vile, wewe sijui atakufanya nini. Je, huko unashangaa unaenda chooni hamna kinachotoka, kinatokea mdomoni.
Havionekani. Havionekani.
Yeah.
Kaka sikiliza, mambo yasiwe mengi. Mimi nikuombe kiongozi, nenda kazungumze na Narabuku. Swala la pesa tulilimaliza. Simu tulishaongea naye, akasema family lie. Na nikamuuliza mara mbili mbili, family lie hii ni kwema? Inachoonekana hii family lie haikuwa ya kwema. Nenda kaongee naye vizuri ili jambo liishe. Wewe kiongozi mkubwa.
Baba, Kuna Narabuku afu kuna majini yake. Sasa ile umempa Narabuku majini yake ndo amekasirika. Ndo anataka kufanya vitu vya ajabu ajabu. Mimi namjua yule familia yangu mimi. Yaani Narabuku unajua Diamond, mimi Baba Levo. Kwa hiyo kama unataka mambo yawe sawa, zungumza na mimi vizuri, weka mambo sawa, afu uone kama jambo litakuwa sawia.
Hapo kwenye jambo. Sikiliza kiongozi, nataka uniambie tu hapo kwenye jambo. Jambo lipi la kufanya? Kama kuyafanya tushafanya, tumeshampatia yule pesa 999,900, akarudisha shilingi 100 na mpaka dakika hii bado kikakiwasha huko. Sasa hilo jambo la kulifanya sasa hivi silijui. Naomba labda uniambie wewe cha kufanya ni nini?
Hayo si ndo maneno bwana. Fanya kitu alafu uone kama sitafanya kitu kukusaidia. Oya, kufyokolewa kitu sio jambo dogo, japokuwa sio kwa ubaya. Fanya jambo na mimi nifanye jambo, fanya, elewa haraka ishi.
Si rushwa hiyo nataka?
Kwa hiyo mimi nataka rushwa. Basi subiri rushwa ya kufia nyuma huko.
Sikiliza basi. Kaka kuna TAKUKURU lakini.
Wewe unanielewa Kiswahili? Wewe unahisi sio rushwa, yani ukinipa mimi rushwa, yani chochote kitu na rushwa vinafanana, basi kanayo. Kanayo.
Basi kiongozi. Mambo asiwe mengi. Acha mimi nikupe nauli. Nenda kwa Narabuku. Kazungumze naye. Matatizo sihitaji. Ila hii ni rushwa.
Oh, mimi nitakuwa sikokei wewe ukiita rushwa. Hilo limeisha. Yaani hilo limeisha. Yaani Narabuku kwangu afukuti yule Diamond, mimi Baba Levo, mimi ndo naamua natoa album kipindi gani. Ndo nakuta singeli ya leo mwanangu hatuchezi hivi. Sasa singeli ya leo tunacheza singeli kucheka cheka.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.
Samani ndugu yangu,
Samani nini na wewe? Ah.
unajua ukikutana na mtu mzima analia njiani ujue kafikwa na jambo. Kuna jambo gani lililokukuta?
Narabuku jau.
Narabuku jau kivipi yani?
Leo kunitoa mimi mashine yangu Narabuku. Ah.
Kakutoa mashine yako?
Ndio.
Yaani hapo sijakuelewa, hebu fafanua.
Mashine yangu hapa ameitoa. Ah.
Kaitoa?
Sasa
Wewe usiniambie. Hebu niangalie bwana. Haipo kweli?
ndio sasa sisi ni onevu. Ah.
Sasa imekuwaje kuwaje yani mpaka hivi yani?
Sasa kisa simu tu anafanya mambo kama haya mimi kweli?
Pole sana ndugu yangu. Ila wahenga wanasema ya Kaisari mwachie Kaisari. Ila pole sana.
Sasa nawe ulikuwa na haja gani ya kuniuliza? Muone. Kofia kama jembe, wewe pia jau. Ah, jau kweli wewe.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala.
Tajiri.
Mimi huyo
We tajiri we.
bei hapa naongea.
Tajiri bwana, matatizo kama makalio. Kuna mwenye nayo makubwa, kuna mwenye nayo madogo, inategemea matatizo yanakupataje. Kuna watu wana matatizo makubwa, basi makalio yao yanakuwa makubwa, na mtu ana matatizo madogo, yale yake yanakuwa dogo.
Mbona sijakumanya yani? Mbona sijakupande ka fresh? Unataka kumaanisha nini yani?
Mkuu, nikijichanganya, wasamee wale vijana
Wakina nani ambao unazungumzia hao?
wale, yo na mwenzie, wasamee mkuu.
Unaona sasa unavyoniangalia mkuu, mimi nakuomba wasamehe. Kutenda kosa si kosa, kurudia ile kosa ile ndo makosa yenyewe.
Unajua nini Butwa Maginga cha wangu? Wale wamejambia vitani, wamestua maadui. Huyo Haji ndio miongoni mwa watu ambao simu yangu imepotea kwake. Huyo naweza nikamuelewa nikamsikiliza kidogo, lakini huyo mwendo wazimu Jo, simu yangu kaenda kuonga, demu wake kaniambia, na mimi nimefanyia kazi nikajua kwamba simu yangu amehonga, na demu wake akanihonga mapenzi, na mimi nimedili naye.
Mkuu, unajua sio jambo dogo ulifanya kwa yule Joe. Ile wenyewe watu wa mitandao hawachelewi kuambia. Sasa wewe umefanya shwe chini shwagala, wasamehe tu. Oh, wewe bwana.
Shida yao wale wananichezea sharubu, yani wananishikashika sharubu, wananishikashika sharubu, na naona wananiweza. Nimetulia tulia sasa hivi, sifanye vitu vyangu, siwakindi watu, siwapondi, siwakanyagi, sifanye mambo yangu unayojua yale. Wananichukulia poa, wanachukulia poa. Sasa wale lazima niwaadabishe.
Yaani Narabuku hafai hata kwa kulumagia, hata kwa kachumbari. Mimi nakwambia nishajionea mambo yake. Mimi tangia siku zile anitie mikofi, anitie mikofi anifanyie simtaki hata kumuona.
Ndio hivyo. Yaani hapa kanitia unyonge vibaya sana. Ninavyokuambia hapa haipo.
Kwa hiyo nataka kuniambia nini plain hamna kitu.
Yaani hapa ninavyokuambia, kweupe hamna chochote. Hapa hamna kitu.
Kweupe. Kwa hiyo ni hata chochote kitu huwezi kupata.
Hakuna kitu.
Hebu kwa nione kwanza.
Umeanza? Umeanza?
Nataka nione tu familia ndugu yangu.
Sasa ina maana mimi nikikwambia kitu uamini.
Nione nijihakikishie.
Wewe nao ushaanza kuwajao. Mimi nakwambia hapa kweupe hamna kitu. Na hapa ninapokuambia nilikuwa nishapanga mingo yangu. Kanirudisha nyuma afu kanifanyia unyonge.
Na nauli ulishatuma aje?
Ndio hivyo sasa.
Na kitendea kazi hamna.
Afanya cheka nini?
Hamna bwana. Haya, lakini umezidi, umetaka mwenyewe. Ila cha kukusaidia sasa. Fanya kitu kimoja. Bado hujachelewa. Mtafute G. Mwambie akuombee msamaha.
Sasa mimi unafikiri mimi naanzaje kumwambia G? Ha?
Hasa kama G alikuwa anakulisha, anakuvisha, anakulipia hadi kodi. Vitu vidogo kama hivi ashindwe kukusaidia. Yaani zile zilikuwa ni hasira tu.
Ah. Sawa, kama anapata kitu hapo, lakini wacha tuone itakavyokuwa, ila da sina imani kabisa, sijui, ila wacha nitajua cha kufanya.
Pemba.
Sasa unachikachika nini?
Da. Familia. Fanya hivyo ndugu yangu bwana.
Na wewe pia ushaanza kuwajao.
Sameane bwana.
Unajua wanionagi mimi eh? Hawanionagi kwa nini mimi nakuwa chawa eh? Kwa nini nimechagua kuwa chawa upande wako? Wewe unadhani kama mimi hivi na mdomo huu ndo ningekuwa chini niko na mwanamke hapo hamna kitu. Wewe unadhani maisha yangeendeleaje? Maana sifa ya mwanaume kwa mwanaume, yani mwanaume ni mwanaume. Sasa hamna mwanaume na ndevu zile mkuu. Fanya unachoweza, ulipo nipo baba. Mimi nilikuja kama mjumbe, lakini ulipo nipo. Kwanza wewe uko sawa, hujawahi kukosea, hauna baya.
Sawa. Hao wengine nitawasamehe, itabidi walipe simu. Lakini Jo kwanza ngoja endelee na hiyo adhabu kwanza mpaka nitakapoamua mimi, kwa sababu kanikuta nipo katika situation mbaya. Aombe mpaka pale nitakapofanya mpango wa kupata jiko jingine.
Mkuu, fanya kitu basi. Si unajua tena tunakunywa kuliko kula. Amna albashdud alhatal.
Unataka misombo shombo bila ga?
Chochote kitu. Shukrani mkuu. Mkuu, inatosha.
Je, baadaye ukaniambia sasa nimekupa tunafanyaje mkuu? Si asije akatokea. Tukaulizana maswali baadaye ukanipigia simu.
We kale ushibe ujilambe. We si familia?
Familia ndio.
We si familia yangu?
Ndio.
Basi we familia nenda kajilambe ujilimbwase.
Haya bwana mkuu, ishie kwenye kujilimbwasa sije zikaita simu. Oh, nimekupa nazi tatu na dagaa, mambo yakaja kwa mengi, nitachagua ya joo, bora ufyokolewe kule kuliko kufyokolewa kule mkuu. Mkuu, nachukua papa hapa.
Unapenda papa eh?
Mimi nikilewa napenda sana papa mkuu.
Basi chukua.
Haina shida, yaani ningekuwa naweza ningechukua hata watatu, lakini kwa heshima nachukua papa mmoja nikadili naye vizuri.
Sawa. Haya. Huyo. Huyo.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge